Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu bado yamezidi kuwa mengi kweli kweli kwa Mange Kimambi, baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameposti hizi ni screenshot za video ambayo yuko nayo ya Aslay akiwa na mwanadada anapeleka moto. Unaona bwana, akiwa na mwanadada fulani anapeleka moto. Na Mange Kimambi akaja akasema kuda deki, mna raha, mna raha gani nyie? Asa kwamba du, Aslay ndani ya bonge moja la movie da deki. Anasema kwamba ila anapeleka moto vizuri mpaka nimetamani. Nyie, Aslay anajua hana papara kama chuma cha chuma. Nyie, demu kalia hadi amekaukiwa sauti. Anasema kwa vile ni mwezi wa Ramadhani sitaki kuharibu swaumu yangu na kuharibia swaumu watu. Na kuharibia watu swaumu zao. Nimeona nisubiri ni posti siku ya Idi. Au nyie mnaonaje? Yakaja akasema basi Mange Kimambi rudisha hela kwa sisi tuliolipia huu mwezi. Wakifunga wao na sisi Wakristo tufunge, sio? Anasema kwamba wakifunga wao na sisi Wakristo tufunge, sio? Hebu tuma vitu bwana. Anasema usitubabaishe. Yakaja akasema Wakristo pia wamefunga dada. Labda ujiongelee wewe mwenyewe. Kwa sababu kwamba Wakristo dhehebu moja tu na Ukristo una madhehebu zaidi ya 15. Yakaja akasema pia kwamba kichwa cha habari hunistua sana mimi. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema Mange Kimambi umenishinda tabia. Mange Kimambi umenishinda tabia. Yakaja akasema tumeamka kukojoa jamani. Mange Kimambi tupeleke taratibu, tupeleke polepole. Yakaja akasema kwamba nimecheka kweli kweli jamani. Kwa sababu kwamba kwani unalipiaje jamani? Mbona mimi nataka mtu akunielekeza. Kwa sababu kwamba dada Mange tulikubaliana tunapunguza dhambi kidogo huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yakaja akasema kwamba usoswali tahajudi, kwamba usoswali tahajudi huko umekuja angalia ulainisi. Umekuja kuangalia ulanisi. Hasa kwamba haya kula daku ulale. Kwa sababu kwamba he jamani basi sawa mie nakwenda, ila sasa mbona shetani la Mange Kimambi halijafungiwa? Linatuangaisha waumini jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba posti bwana Mange Kimambi. Hasa kwamba umenitamanisha. Anasema kwamba kwa kweli sijui nije DM. Yakaja akasema astaghfirullah. Yakaja akasema pia kwamba asituharibie mfungo wa ngoje kwanza. Yakaja akasema pia kwamba nina shepu kubwa. Mtoto ameandika hivyo eti nina shepu kubwa. Yakaja akasema pia kwamba mtu akuitekenya hiyo shepu unaye. Yakaja akasema kwamba kama una shepu kubwa kwa hiyo. Yakaja akasema acha ufala wewe umefunga. Yakaja akasema kwamba sema Aslay bwana analika bila chumvi. Anaonekana tu 4 kwa 4 kwamba 442. Yakaja akasema mbona 442? Yakaja akasema sisi kama Wakristo hatujapenda. Soma comment kwa app. Umetuonea. Anasema kwamba tutaandamana. Mwingine pia akaja akasema kwamba dada Mange tupo kwenye mfungo tafadhali. Kwa sababu kwamba sisi wengine wala kitimoto unatukatili sana. Kama vipi sio mwezi wafunge na app. Anasema kwamba siku wakifungua wataona ili wasipate dhambi mpya. By the way, huyu hapa anasema kama vipi wale wenye app wafunge pia na app ili Mange Kimambi anapokuwa na posti vitu wasione. Kwa sababu kwamba mambo ya connection. Huyu akaja akasema ungeposti usiku tulie daku jamani. Huyu akaja akasema astaghfirullah. Yakaja akasema pia kwamba kama dada wa taifa halali sisi tunalala huo usingizi tunautoa wapi? Sasa kwamba na huo usingizi tunautoa wapi jamani? Yakaja akasema kwani mwezi mtukufu wa Ramadhani hapo hatulipii ni bure au? Yakaja akasema ila Mange Kimambi bwana, hutaki tulale saa 7 usiku. Watu wanakimbilia kwenye app. Yakaja akasema pia kwamba usimguse huyu please. Yakaja akasema pia kwamba kumekucha na makucha yake. Kwa sababu kwamba achia mzigo please. Wewe posti kwa app bila kuiangalia. Yakaja akasema tupostie hatutaki kiporo. Anasema posti sahihi kabla ya suhuri.
Yakaja sasa pia kwamba dada wa taifa usingesema mpaka na wewe umetamani. You made me feel the same. Slow motion ndo bomba inagusa kila engo. Mange Kimambi weki tu dada. Tunailipia hii siku maana tushaitamani. Naona bwana. So watu wanasema tutailipia hii siku kwa sababu yakaja akasema da, afadhali hata kwenye app hujaposti video, umeposti picha tu. Mange Kimambi, tufanye tu siku ya Idi mama la mama. Yakaja akasema dada Mange tunakula daku ujue. Yakaja akasema nimecheka yule demu alivyocheua, elewa neno kucheua. Kwa sababu kwamba ndo vizuri, huo ndo uwanaume bwana. Aisea Aslay. Yakaja akasema pia kwamba nilivyoingia kwenye app faster, kwa sababu kwamba post tu ambaye yuko kwenye mfungo asiingie kwenye app. Yakaja akasema pia kwamba waliofunga tutawasimulia. Anasema wetu pia vitu kazi iendelee. Kwa sababu kwamba dada, hata mimi leo niliamka nikojoe nazama kwenye app. Anasema kwamba du, nikakuta Aslay. Anasema kwamba moto ni mkali. Yakaja akasema nifahamisha na mimi jinsi ya kujiunga jirani. Yakaja akasema walioko kwenye mfungo afute kwanza Mange Kimambi hapo, sisi tuendelee kula uhondo. Yakaja akasema Mange Kimambi, ungesubiri kwanza birthday ya Jeff Pa ipite. Yakaja akasema pia kwamba wacha mwezi upite dada Mange, kwa sababu kwamba huwa anapenda sana Aslay. Hapo uliposema anapeleka moto vizuri, da nimejikuta na tamani. Jamani. Huyu hapa anasema kwamba waga anampenda Aslay. Alivyosikia anapeleka moto vizuri akamtamani zaidi.
It's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.